Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Nini hasa? Ni swala zima la tetesi na swala zima la usajili ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli kwa kiungo cha bori, watu wanazungumza ya kwamba ni deal done 2025 26 atachezea timu ya wananchi, lakini taarifa bwana haziwezi kuwa taarifa kama hazijapita kwa Fabrizio wa Afrika, kwa maana ya Dominic Salamba, yeye anatuambia kwa undani zaidi. Je, ni kweli kiungo cha boli kimesajiliwa Young Africans? Kwa sababu watu wengi wameandika, ama taarifa hizo kwake zimekaaje? Ungana nasi sako kwa bako ili upate mambo matamu kweli kweli kutokea kwetu. Dominic Salamba, Fabrizio wa Afrika, uko vizuri kaka?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Ndio, uzima upo na haulalamiki
Ndio. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza.
kabisa. Bana, taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli. Kiungo fundi wanamuita Kamara, Damaro Kamara. Ameonekana pia akifanya mazoezi akiwa amekula uzi wa wananchi. Watu pia wengi wakaandika deal done baada ya kuonekana na jezi ya Yanga akifanya mazoezi akiwa amevalia uzi huo wa klabu ya Yanga. Lakini nikasema taarifa hizi zitakwenda kuthibitishwa na kugongewa muhuri wa moto na Fabrizio wa Afrika Dominic Salamba. Tujuze, je, Kamara ni kijani na njano ama dili lake limekaaje?
Nafikiri hata mimi nimeweza kuona kwenye mitandao na lilikuwa dili kubwa ambalo limezungumzika kwa sababu watu ya kuhusianisha mahusiano yaliyopo baina ya Yanga na Singida Big Stars.
Yes. Okay.
Kwa hiyo watu walipoona tu mchezaji yuko Singida na ana quality ya kuweza kuchezea Yanga na mwenyewe amevaa jezi ya Yanga, watu wakajaribu kuhusianisha, ingaje kwangu sikuipa kipaumbele hiyo taarifa.
Okay. Ndio.
Nafikiri utakumbuka, na ndio ilinipa muda wa kuanza kuifuatilia, na baada ya kufuatilia nikagundua kwamba ni kweli Yanga walikuwa wana interest, japo sio kwa asilimia kubwa, kwa sababu bado walikuwa wanapambana na dili la Musa Balla Conte, lakini pia kama nilivyozungumza kwamba walikuwa wapo njiani kuweza kumuacha Aucho.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni njia ambayo kama wangeshindwa kumpata Musa Balla Conte na Aucho anaondoka, basi ilikuwa ni dhahiri kwamba wangeweza kutia nguvu zao zote kwa Musa Damaro, kwa maana kwa Damaro Kamara ambayo yuko Singida, na waweze kumsajili.
Yeah. Okay.
Kwa baada ya dili ya Musa Bala kuweza kutiki na of course wamefikia katika hatua nzuri ya kuweza kuachana na Aucho, lakini pia ukiangalia mtu kama Abuya alikuwepo kwa mkopo, unakumbuka mawazo ni kwamba abaki, lakini pia wana Maxi wakaona kwamba inatosha.
Yeah.
Kwa hiyo zile nguvu ambazo walikuwa wanazitumia katika kutaka saini ya Damaro zikapungua. Ambacho walikifanya kwanza, walipeleka ofa ya kwanza walikuwa wameweka, baadaye wakapeleka ofa ya pili ambayo ilikuwa ni ya bei ya kawaida, na Singida ukiangalia na wenyewe wapo katika michuano ya kimataifa, wakaona hapana, badala ya kuchukua ofa ya chini wakataka pesa nyingi zaidi, na Yanga wakaona kwamba hapana.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo dili ikawa kama vile imekufa, kwa maana Yanga wakawa wameondoa mizinga yao yote kule na kuweza kuelekeza katika maeneo mengine.
Okay.
Kwa hivyo mpaka saa hizi hakuna mazungumzo ya ziada ambayo yanaendelea baina ya Yanga na Singida Big Stars kuhusiana na Damaro, isipokuwa Yanga wameshusha mizinga yao yote na kuweza kuangalia maeneo mengine, lakini bado jicho lao lipo kwa maana ya option kama Singida wataamua kukubaliana na kile ambacho Yanga alikuwa amekipeleka.
Bana, kwa maelezo ya Fabrizio wa Afrika Dominic Salamba, ni kana kwamba tunakwenda kuyua dili ya mwamba kweli kweli, Damaro Kamara na klabu ya Yanga. Lakini Salamba, watu wengi wanashtuka kweli kweli, kwa nini mchezaji ana mkataba na timu A anavaa timu B jezi yake ikiwa yupo kwenye mkataba na timu nyingine, tena yuko comfortable, picha anachukuliwa na anafanya mazoezi na jezi ya timu husika. Hii pia ndio ilipelekea watu wengi kumposti kuona kwamba shughuli imekwisha.
Nafikiri kwanza sasa tujue kwamba mkataba wake alioingia ni upi na klabu ya Singida.
Okay.
Lakini pia wakati anafanya mazoezi yalikuwa ni mazoezi binafsi au alikuwa ni mazoezi ambayo ni ya timu. Unajua kuna wakati mtu anaweza akaamua kufanya training yeye mwenyewe tu, akaamua kufanya training, na inategemea kwenye mkataba wako imeandikwa nini kuhusiana na labda mavazi, wakati gani na nini.
Okay. Yeah.
Hivyo vitu hivi havii kama ni kama ni sheria, isipokuwa mnakuwa mnawekeana kwenye zile clause kwenye mikataba ambayo mnakuwa mnaingia.
Okay.
Ukiangalia ile ilikuwa ni mazoezi yake Binafsi ambayo alikuwa anayafanya.
Okay.
Lakini pia kipindi ambacho anafanya mazoezi palikuwa pana mazungumzo na yeye tayari alikuwa amesha show interest. Kwa nafikiri ilikuwa ni namna, unajua wenzetu hawa kutoka nje wana uwezo mzuri wa kuweza kupush hizi biashara kwa sababu wanajua thamani yake. Kwa nafikiri ilikuwa ni njia ya kutaka kuonyesha kwamba anapushi na watu wengi waliipokea na pressure ilikuwa kubwa, lakini kwa sababu Yanga hawasajili kutokana na pressure mashabiki, hawasajili kutokana na nguvu ya mitandao, wanakaa wanaangalia mahitaji yao kwa mahesabu makali, nafikiri ikashindikana. Lakini naamini kwamba ipo siku anaweza kuja kuchezea Yanga, lakini sio wakati huo, sababu tayari interest ameweza kuonyesha, lakini Yanga pia walikuwa wameona na kitu ambacho anaweza kaofa kwa kipindi hiki. Nafikiri ni kama vile mlango umefungwa, pengine tuangalie wakati ujao.
Yes. Dominic Salamba, mlango umefungwa, tutazame wakati ujao. Ni maneno yake, na akizungumza amezungumza, hakuna bla bla, hakuna kurejea rejea, hakuna tena kuweka mambo sawa, sijui nilizisahau taarifa. Yani mpaka anazungumza basi jua taarifa hizo zina mambo na mamboe ndani yake. Lakini Salamba, tutazame tu kwa mtazamo wako jinsi ambavyo ukimtazama kiungo cha boli kwa maana ya Kamara. Je, Yanga wana uhitaji na mchezaji wa aina hii ama ni mchezaji wa kawaida ambaye huenda asivae viatu vile ambavyo wana Yanga wanahitaji vivaliwe kwenye msimu wa mwaka 2025-26?
Ukimchukua na Damaro Camara ukamweka pale, alafu pakawa hakuna mtu kama Musa Bala Conte, manake unaweza kuona kwamba ni mchezaji muhimu katika klabu ya Yanga kwa sababu anafanya kitu ambacho wale wengine waliobakia wasingeweza kukifanya.
Yes. Okay.
Lakini unapomchukua Damaro alafu umekaa naye unamwona Musa Bala anapita, lazima akili itakufanya uweze kuhamisha concentration na kuweza kuamua kuhamia kwa Musa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kilichotokea hapa ni kuzidiana kwa uwezo, kwamba waliyemchukua ana kitu cha juu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo la unasema ni kutumia resources vibaya kwenda kuchukua mtu mwingine ambaye atakuja ana uwezo ndio, lakini haujafikia ule wa mwanzo. Kwa hiyo ukawa na viungo wengi ambao wengine hauwezi kuwatumia.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni proper na best option kama Bala Conte singepatikana.
Yeah.
Hapa palikuwa ni no doubt. Lakini kwa sababu patikana yule, basi deal automatically inakuwa ni deal ya ziada. Kwa hiyo kwa deal ya ziada unakuwa una uwanja wa kuweza kujipangia kiasi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Yanga wamekuwa hapo comfortable kwa sababu ya tayari walichokuwa wanakihitaji kwa maana ya ukubwa wake washakipata. Kwa hiyo hiki ni kitu cha ziada.
Okay.
Kwa hiyo itategemeana kama nilivyozungumza kwamba kama Singida wataamua kushusha kabisa katika kile ambacho Yanga wanakihitaji, watamchukua kama ni substitution, kama ni mbadala namba 2 au namba 3 baada ya kuwa amempata Musa Bala Conte.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo binafsi nafikiri sio mchezaji mbaya.
Bana, binafsi yake si mchezaji mbaya, lakini pia tutakuwa chuo ya fadhila kama hujatazama namna ambavyo Jamvika na Salamba inaendelea pia kuwatengenezea watu maokoto na ni kwa namna gani unaweza pia kuwa miongoni mwao. Basi msikilize Dominic Salamba akitueleza vizuri kweli kweli, nukta kwa nukta, namna ambavyo watu wanaendelea kuenjoy na namna ambavyo wewe pia ambaye bado hujawa mwanafamilia unaweza kuwa mwanafamilia na kujitengenezea maokoto kutokea Jamvika na Salamba.
Nafikiri ni very simple, ni kitu rahisi sana na watu wameendelea kula, na hata ukiangalia kwenye upande wa comment wamekuwa wakizungumza, tunaendelea kutoa mikeka ambayo imekuwa ikiwapa watu matumaini, mikeka ambayo inaweza kutoa na watu wakatengeneza kipato, sio mikeka ambayo inatolewa tu kwa maana ya kuwa na matamanio makubwa bila kuwa na uhalisia.
Kabisa. Okay.
Sisi tunatoa uhalisia na mazingira kwa sahihi. Kwa cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia. Ni very simple. Chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha ingiza namba ya kampuni 610 251 28. Baada ya hapo weka kiasi kwa siku shilingi 1000, kwa wiki 5000 na kwa mwezi 15,000. Lakini pia kwa wale VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri na kisha unapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV. Na kumbuka kwamba unaweza kutumia mtandao wowote wa simu ulionao katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Na wale ambao wako nje ya nchi wana utaratibu wao kwa kutumia email, na tumekuwa tukiwasiliana nao na wameendelea kupokea tips zao na kuweza kufurahia Jamvika na Salamba. Lakini kwa wale ambao angependa pengine apate free tips, ni very simple cha kufanya, unachukua simu yako kwenye Android na kwenda kwenye Play Store, unapakua application ya Salamba TV, kisha unaingiza details zako.
Yeah.
Baada ya hapo utaanza kupokea kila siku news mbalimbali, tetesi, lakini pia kusahau makala. Lakini kisha kuna eneo ambao ukienda utakutana na Jamvika na Salamba ambako utakuwa unapata mikeka yako bila bugudha, kwa bure kabisa, bila kutumia gharama yoyote.
Bana Jamvika na SALAMBA 2025, usipojipanga utapangwa, lakini nikukumbushe kupanga ni kuchagua. Je, wewe nini hasa ambacho umekipanga ama nini ambacho umekichagua? Kama ni kutengeneza maisha yako ukiwa na fedha nyingi, basi ni nyakati sahihi za wewe kujiunga na kuwa mwanafamilia wa Jamvika na SALAMBA. Mimi naitwa Cisco, nikushukuru wewe ambaye tulikuwa sote sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, lakini niendelee kukukumbusha kwamba sisi ndio wakali wa kufanya kazi mbalimbali za maproduction. Yani ukitaka kufanyiwa production yako nzuri kweli kweli, iwe ni send off, harusi, mkutano, warshas na vitu mbalimbali, basi tuone bwana. Tuna huduma ya mziki mzuri, lakini tuna huduma ya picha, huduma ya video ili kumbukumbu yako inoge. Lakini ukitaka huduma nyingine kwa maana ya MC, pia zote hizo zinapatikana kupitia sisi. Endelea kutembelea kwenye peji zetu mbalimbali ili uendelee kuenjoy kweli kweli. Sisi hatuna jambo dogo, na tunasema hatufanyi bali tunakwenda kukamia. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.